Habari za wakati huu mtazamaji wa ITV, zifuatazo sasa ni habari za saa. Mimi ni Sara Bakalalwa, karibu. Baadhi ya wananchi kijiji cha Namanga wilayani Tunduru mkoani Ruvuma wameomba serikali itoe elimu zaidi kwa wananchi vijijini juu ya mpango wa matumizi ya ardhi ili waweze kujua thamani ya ardhi itakayowezesha kufungua fursa kwa wawekezaji kuwekeza kwenye maeneo yao bila kuwepo kwa migogoro ya ardhi.
Mpango huu wa kutunza ardhi sisi ilikuwa tuujui. Tutaendelea kukubaliana naye na taifa na mafunzo haya, kuanzia wanaotufunza sisi tuwafunze wenzetu, ili wasitumie ardhi kama mali yao binafsi, waitumie ili iendelee kuhifadhi hata vizazi vijao kwa siku za mbele.
Tuombe kwa sababu kwenye wilaya yetu imetengwa vijiji vichache kwa ajili ya haya mafunzo, ikiwezekana basi elimu ije tolewe kwa wilaya mzima kwa sababu ya kusaidia na wale wengine kujua uthamani wa ardhi zao.
Kama kijiji kilikuwa hakina eneo la huduma yoyote ya jamii ikiwemo shule za zahanati, basi kupitia huu mpango huwa tunaenda kupanga na kupata maeneo tofauti ambayo yatatumika kwa huduma hizo za jamii. Kama kulikuwa kuna mwingiliano wa matumizi baina ya huduma moja na huduma nyingine, basi huu ndio muda ambao, huu ndio mpango ambao tunatumia kufanyaje kupata suluhu na kuacha huo mwingiliano unaokuwa unatokea.
Serikali imeombwa kutuma wataalamu wa kufanya tathmini ya fedha zinazopelekwa katika shule za sekondari ili kubaini changamoto zinazojitokeza kwenye matumizi.
Serikali kwa kweli inajitahidi, inafanya mambo mengi, ni kuendelea tu kupanga mikakati, mbinu na kuboresha miundombinu katika shule kama inavyofanya. Tunaomba izidishe hapo zaidi na kuendelea kumtambua mwalimu.
Pesa inayotolewa na serikali, tunaishukuru sana serikali, lakini ile pesa haitoshelezi kununua vitu vyote ambavyo vinawahitaji muda huo. Wakuu wa shule bado wanafanya kazi kubwa zaidi, wasiliana na walimu wafanye kazi ya ziada. Kuna baadhi ya shule unakuta baadhi ya walimu wamepungua.
Tusipowafanya walimu wakawa free kwenye kutoa mawazo yao, tusipozingatia maslahi yao na haki zao, hata taaluma yenyewe itakuja kuwa impacted. Lazima watu wawe huru kusema ukweli, wawe huru kushauri, kwa sababu hii sio siasa, hii ni elimu. Huu ni msingi wa taifa letu, huu ni msingi wa watoto wetu ambao tunawategemea kesho na kesho kutwa kuwakabidhi taifa letu hili.
Na hatimaye wakulima wa zao la mpunga huko wilayani Korogwe mkoani Tanga ambao wamekuwa wakitegemea mvua, hali inayosababisha kupata mavuno hafifu kwa sasa, wanatarajia kuondokana na adha hiyo baada ya serikali kuanza upembuzi yakinifu wa ujenzi wa bwawa ambalo itatumika kwenye kilimo cha umwagiliaji.
Wakulima wa eneo hili wanategemea mvua, hivyo serikali imeona kuna umuhimu na uhitaji mkubwa wa ujenzi wa bwawa la umwagiliaji ili liende kuwasaidia wakulima hawa waweze kuzalisha kwa tija.
Wengine kabla hatujazaliwa, tukipata akili tunaambiwa kwamba kulikuwa kuna mradi unakusudiwa kuanzishwa, mpaka tunaoa tunaambiwa kuna mradi. Sasa tuna mashaka na wajukuu, kwa hiyo na mashaka kwamba inawezekana ikafika hatua tuna mashaka isiye ikatokea ikawa linahusishwa na siasa.
Hiki kitu kimesemwa miaka. Yaani tunaomba hapa palipofikia, hebu pafanyiwe bidii jamani. Tumechoka mwanangu. Tumechoka sana kuhangaika. Mwaka huu tumelima, unatoa 500,000 unapata gunia 2. Hebu niambie mwanangu, hivyo mwanamume aje kukimbia akakuacha na watoto hapa?
Huu ni mradi ambao uliasisiwa mwaka gani? 1967, lakini ukaja kuuishwa mwaka 2003, 2004 baada ya changamoto nyingi pamoja na ukame. Lakini isipokuja changamoto ya ukame, inakuja changamoto nyingine ambayo ni mbaya zaidi ya mafuriko. Sasa baada ya kilio chenu, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kilio chenu amekisikia na amekijibu kwa vitendo.
Mtazamaji, mwisho wa habari za saa kwa sasa, kaa tayari kutazama kipindi cha Mjua Zaidi.